South Africa inaonekana kuwa na jamii kubwa sana ya watu wa imani ya Rastafari ulimwenguni, ikiwa na idadi ya Rastafari milioni 3 wanaotambulika. Idadi ya kundi hili inaweza kufananishwa na nchi kama Botswana, Lesotho, Swaziland na Namibia, na inakaribia sana kuifunika nchi ya Jamaica kwa uwakilishi. Nchini South Africa, jamii ya Rastafari inatambulika kama kundi muhimu sana, likiwa na mchango muhimu sana katika jumuiya za mavuguvugu ya kiimani. Rastafari inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kukuza utambulisho wa taifa la South Africa. Imejijenga katika hili, ikihamasisha utangamano wa jamii, ujenzi wa taifa na kusaidia kuimarisha urejeaji wa mavuguvugu ya kiadili katika kuelekea mabadiliko chanya ya kijamii. Imeandikwa na Isaac Rakgaole Tautau, imetayarishwa na Matra Amolena Rethunya, imeongozwa na Murendeni Ramuniwa.
I the poor man's prayer this. Son of why? Emperor Selassie conquering lion of the tribe of Judah. Sambe. Abendihlaza ebumnyameni, abendisiya ekufeni, phansi ekufeni. Ngobelo wale Selassie, owandisusa yebubini wandibeka yebudeni. Abendihlaza ebumnyameni, abendisiya ekufeni.
Rastafari inawakilishwa na makabila 12 ya Israel. Nchini South Africa, makabila haya yanaundwa na nyumba tofauti tofauti au taratibu za majumba. Taratibu kongwe ya Rastafari imekuwepo tangu mwanzo wa vuguvugu la Rastafari hapa nchini South Africa. Haya ni ya kipekee na kiasili.
Healing for oneness. Healing for ganja.
Mimi ni Papa General kutoka kijiji cha Papazela. Tukiwa na makabila 12 ya Israeli, sisi sote tunao wajibu wa kutekeleza. Tunao manabii na waamuzi. Tunayo serikali. Hiki ndicho kinachoiweka kabila 12 katika kilele. Kabila 12 la Israeli litakuwa ni serikali mpya kabla haijafikia siku ya hukumu. Kabila 12 la Israeli ndilo linalowakilisha watoto 12 wa Yakobo. Tunatembea katika njia ya kabila 12 la Israeli. Tunafuata maagizo ya Yehova. Tunafuata mafundisho ya maandiko ya Biblia. Tunamtumikia Yehova na tunajitolea daima milele. Hiyo ndiyo njia ya kabila 12 la Israeli. Tunatenda kilichomo ndani ya Biblia kwa wakati wote. Hatujioni sisi ni wasafi kuliko wengine wote, kwa sababu hilo litakuwa ni kosa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kuwa wakamilifu katika kujitolea kwetu, kwa sababu sisi tukiwa wakamilifu, Mungu atatupokea.
Rastafari. Yeah, King of kings and Lord of lords, the conquering lion of the tribe of Judah, elect himself to that this world.
Mimi ni Papa Afrika, Rastafari, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, simba mshindi wa kabila la Juda.
How beautiful and pleasant that dwell together in unity is like the preacher's already that for in hand of even arrows here the right spear to the skirt of his garment.
Alijichagua mwenyewe, nuru ya ulimwengu. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
It's like a dew that descended in the mountain side, the Father Haile Selassie forever.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za mfalme Haile Selassie, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko mfalme Haile Selassie alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Yeah! Rastafari, King Haile Selassie the first. Glory, hallelujah.
Ewa, kutana nao Rastafari wa Vagunia, Mabatawi au imani ya Hemite. Taratibu hii na misingi yake kutokana na utamaduni wa enzi ya kale ya uvaaji wa mavazi ya gunia na uuzaji wa mitishamba. Rastafari wa Vagunia ni wahili vuguvugu, matabibu wa kutumia mitishamba.
Chief Kingsley. Tunasema asante sana Baba Mwezeshi kwa kila kitu ambacho ametufanyia sisi na kutulinda kutwa nzima. Tunamwomba Baba Mwezeshi atulinde sasa na mbeleni kwa salama, na hivyo sasa imefikia machweo.
Machweo sasa imetufikia. Hivyo tena tumwombe Baba atulinde na kutuvusha katika usiku.
Yeah, the night is already did come to us now. Yeah, so again we can only ask the Father to protect us then further through this night. Yeah.
Uroda huu wa documentary tamu kabisa unaendelea katika episodi ya pili. Usikose.